Tunavyopokea after understanding the power of resurrection. Na tukaona number one, you start receiving the benefits of his word. The benefits of his word. Unapokea neno. Na tukaona ya kwamba the word gives us wisdom and counsel. The word is the key to the kingdom principles. Na vile vile tulimalizia tukisema it is the key to prosperity. It is the key, the word is the key to your prosperity. Neno ndiyo funguo ya kufanikiwa kwako. Na tukaona kwenye kitabu cha Joshua, ningependa tuanze hapo in the book of Joshua chapter number 1 verse number 8. Neno ndiyo funguo za kufanikiwa. Maana mara nyingi tunatamani kufaulu na kufanikiwa, but the word is the key to your prosperity. Chapter 1 of Joshua, verse number 8.
Inasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa mmo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapositawi sana.
No, kuna maneno mawili yametajwa hapo. Neno hili lisiondoke kinywani mwako, maana utakapoliweka kwenye moyo wako, utakapolitunza na kuangalia na kufanya sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, ndipo utakapofanikiwa kwa njia yako na kustawi. These two words, to prosper and to excel, to prosper and to increase, ndipo utakapofaulu na kustawi. Pana tofauti ya kufaulu na kustawi, maana kuna mtu ambaye amefaulu lakini hajastawi. Jina la Bwana lisifiwe. Kuna mtu ambaye amefaulu lakini hajafanya nini? Hajastawi. Mtu ambaye amefaulu anaonekana kwamba ni kana kwamba amepenya kimaisha, ni kana kwamba kuna kitu kinaendelea kwa maisha yake. Watu wakikuangalia from the outside wanaona ya kwamba umefaulu, lakini pana tofauti ya kufaulu. Kustawi ndiyo kusema hivi ya kwamba chochote unachokifanya kina excel, you touch other people's lives. Unakuta ya kwamba because of your prosperity and your increase, ya kwamba your increase inamwagika mpaka kwa jirani. Hallelujah. You excel, you prosper. You excel, you prosper. Unakuta ya kwamba even your neighbors wanapokea baraka zile ambazo uko nazo. Kuna maneno haya yanatajwa na watu mitaani, wanasema ya kwamba utabarikiwa mpaka kuku wa jirani watage kwako. Si wanasema mitaani hivyo? Of course, kuku wa jirani akitaga kwako unafaa kupitia jirani, maana usipopelekea jirani hiyo ni wizi. Maana si ulijua ni wa jirani. Lakini nataka kusema hivi, kustawi ni kwamba unaongezeka mpaka unagusa maisha ya watu walio karibu na wewe. Sio kusema ya kwamba wakati ambapo umebarikiwa na biashara inakuwa ya kwamba biashara hiyo ni yako, inakufaidi wewe peke yako na mke na watoto. Biashara hiyo inafaa ilete mtu mwingine imbariki. Hiyo ndio inayosema ya kwamba umestawi. Bwana Yesu asifiwe. You have one Haleluya. Ya kwamba your neighbors wataenjoy the fruits of what you are doing. Haleluya. Lakini mara nyingi tunafanya nini? Ni wewe peke yako unayepokea. So hiyo inaitwa kuprosper. Lakini kustawi ni kwamba you touch the life of others in Jesus' name. So the word will be the key to your prosperity. The word will be the key to your increase. So when you understand the power of resurrection, the word becomes the key. Hallelujah. The word becomes the key. Kuna wakati nimeona watu wamefanyiwa ibada na maombi ya namna fulani, wakiambiwa ya kwamba na wakaombea mafunguo. Naomba unisaidie funguo hapo. Na wakaombewa funguo ya kwamba funguo hizi, unaenda na kifunguo ya gari, ati unaombewa funguo hiyo kutoka hapo kwa imani uamini ya kwamba uko na nini? Uko na gari. But does that become a car? Hallelujah. Ukienda uingize hiyo funguo mzee kwa gari ya wenyewe, itagurumisha gari. It cannot work. This is what I want to say. Ya kwamba watu wengi wana neno, lakini hilo neno linakaa kifunguo mzee, haliwezi likafungua chochote. Na wanakimbia wakisema in the name of Jesus, anaonyesha, anaanza kuonyesha milango, anaanza, na wanatoka kwa imani kanisani. Unajua siku hizi kuna imani nyingi fani. Unakuta mtu ametoka kanisani akisema I believe by faith I have a car, I believe by faith I have a car. Ni kifunguo uko nayo na ni mzee na haiwezi kurumisha gari yoyote. Haleluya. Hivyo hivyo ndivyo ninavyosema ya kwamba unaweza kuwa na neno, if you don't understand the power of resurrection, neno litakuwa halina effect kwa maisha yako. It cannot work. Utaenda ukisema ya kwamba in the name of the world, the name of Jesus, maana imeandikwa, maana imeandikwa, maana imeandikwa, lakini hayo maandiko yanapata nguvu wakati umeelewa uwezo wa ufufuo. Haleluya. When you understand the power of resurrection, the word becomes effective. You say like Elijah. Biblia inasema ya kwamba Elijah alipokuwa anasimamisha mvua, alisema ya kwamba mvua haitanyesha muda wa miaka 3 na nini na nusu, na itanyesha kwa neno langu, si kwa neno la Bwana, alisema, ila kwa neno la, kwa sababu alipokuwa anazungumza ilikuwa sheria. When you understand the power of resurrection, the word from your mouth becomes a law, inakuwa sheria. Haleluya. Elijah anasema haitanyesha miaka 3 na nusu ila kwa neno langu. Hebu niulizie jirani yako, wewe unaweza simamisha mvua? Uliza jirani yako, wewe unaweza simamisha mvua? It is raining now. Unaweza simamisha mvua useme ya kwamba from today nimesema haitanyesha mpaka nitakaposema. Unaweza sema ya kwamba leo this should be practical kwa maisha ya Mkristo. When you understand the power of resurrection, the word becomes practical. Unaweza simamisha vitu. Haleluya. Nilikuwa na wadada wawili kanisani and they could control their boss. Maana boss alikuwa anawaingililia kwa njia isiyo sawa. Anakuja anakuta matron wa shule, anamtoa kwa kazi ya catering, anampeleka kwa kazi ya kuchunga. Saa ingine anampeleka kwa kazi na ni kuchunga ng'ombe, anashinda kuanzia asubuhi kwa crowd. Huyu ndiye anafaa Wapishi, lakini amepelekwa kuchunga. Anakuta dada mwingine huko ambaye alikuwa anafanya kazi ya cleaning and whatever, anaambiwa leo kazi yako ni kuchunga.
Anaambiwa the whole of this week wapi?
Kwa ng'ombe. Mwingine anatolewa kwa kompyuta, anaambiwa enda kwa ng'ombe.
Hao wadada wawili wakaambiana, nao huyu mtu we have to decide, maana sasa anatuingililia. Hatukatai kufanya majukumu yetu, lakini hii ya kuchunga
awaachie wale watu wameandikia kuchunga wachunge. Wakasema na kwa sababu akija anafanya everything, anafanya kampuni shule yote inakuwa a living hell. Kile tutamfanya
atakuwa anakuja siku ya kulipa mshahara. So angekuja na gari yake, anapita kwa geti ya shule, anafululiza, anaenda na huko,
anapita the whole week, the whole month, anapita hapo,
lakini haingii. Siku ya kulipa mshahara ndio anaingia. Ameshikiwa remote control na washirika wawili, wadada wawili ambao hawakuwa wahubiri, walikuwa washirika wadogo tu kanisani.
Because they understood the power of resurrection. Your word should be the key. Unafaa kuwa na neno likiwa funguo, unafungulisha milango, ingine unaifunga, ingine unasema iwe wazi, ingine unasema isiwahi ingililiwa na mtu, because the word has become the key.
Haleluya. Niulizie jirani yako, neno kwako ni funguo ama ni kikitu tu? Na by the way, ni vitu ngapi unaweza fungua? Niulizie jirani yako, umewahi fungua nini?
Without the help of a pastor. Sisemi Without the help of a pastor.
mkija kwetu ni mbaya. Umewahi fungua nini? Ni nini umewahi kufungua without the help of a pastor?
Umewahi fungua maisha yako? May you receive the power of resurrection today in the name of Jesus. May you receive the revelation in the name of Jesus. Jambo lingine ni kwamba unapokea the power. You receive the power to use the name of Jesus. You receive the power to use the name of Jesus. Kwenye Yohana 1 sura ya, sorry, Yohana 14 aya ya 13. John 14 verse 13 and 14.
Nasema hivi, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Amen. Nanyi mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba atukuzwe katika Mwana. Jina la Yesu kulingana na Wafilipi, maandiko yanasema ya kwamba kwa yeye Yesu Kristo amepewa jina ambalo kwalo kila goti litapigwa la vitu vilivyomo duniani na hata vilivyo mbinguni na hata zilizo chini ya bahari, they obey the name of Jesus. Lakini neno jina hili la Yesu watu wengi wamejaribu kulitumia
with no effect. Haleluya. Ambia jirani, uliza jirani yako, jina la Yesu kwako lina nguvu.
Wakristo wametisha watu, wanawaambia kwa jina la Yesu, na wengine wakafanya mizaha na michezo, lakini jina la Yesu halifanyi kazi kwao kwa sababu hawajaelewa uwezo wa ufufuo.
Haleluya.
The name of Jesus lina nguvu za kubadilisha kila kitu, lina nguvu za kuponya wagonjwa, lina nguvu za kufungua waliofungwa, lakini linafanya kazi kwa mtu aliyeelewa the power of resurrection. Jina la Bwana lisifiwe.
The book of Acts, chapter number 3. Matendo ya Mitume sura ya 3, verse number 14. Ama unianzie verse 13.
Anasema hivi: Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Bali ninyi mlimkana yule mtakatifu, yule mwenye haki, mkataka mpewe muuaji. Mkamuua yule mkuu wa uzima, ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Na kwa imani katika jina lake, jina lake limemtia nguvu mtu huyu mnayemwona na kumjua, na imani ile iliyo kwake yeye imempatia huyu uzima huu mkamilifu mbele yenu ninyi nyote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petro anajibu wazee, Mafarisayo na Masadukayo baada ya kuponya kiwete kwenye mlango wa hekalu. Anawaambia ya kwamba Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, yeye amemtukuza Kristo. Na kwa sababu amemtukuza Kristo, yule ambaye ninyi mlimkana mbele ya Pilato, alipoona Pilato hana hatia, lakini nyinyi mlimpeana akauliwa, na siku ya tatu akafufuka, na sisi tu mashahidi wake. Haleluya. Ya kwamba we are witnesses of his resurrection. Until you become a witness of resurrection, you will never be able to use the name of Jesus na ifanye kazi. Bwana asifiwe sana. Watu wengi wanasema kwa jina la Yesu, na nimeona watu wakiteswa hata makanisani, nimeona hata watu wakiteswa na wainjilisti, maana anasema in the name of Jesus. Saa hiyo amefinya mtu, ni pepo anatoa. One time ndugu mmoja alitumwa hapa na kwa sababu ya kujua viongozi waliomtuma, nikampa nafasi ya hubiri na akahubiria Wakristo. Na baada ya kuwahubiria, ndugu mmoja akanijia, mchungaji Kuria, akaniambia, "Pastor, unafikiria tulianguka kwa sababu tulikuwa tumeguswa na roho? Ni vile tulifinywa huku, yaani unakazwa huku mpaka unaamua wacha niende chini ndio tuache kung'ang'ana na huyu mtu." Ni kwamba anasema in the name of Jesus, lakini hili jina la Yesu maana halina nguvu kwa maisha yake, basi haliwezi likafanya chochote. Petro akasema ya kwamba kwa sababu sisi tu mashahidi wa kufufuka kwake, basi ndiyo sababu huyu kiwete amesimama kwa jina la Yesu huyo aliyefufuka, na sisi tu mashahidi. You need to be a witness of resurrection. Ambia jirani yako uwe shahidi wa ufufuo. Being a witness of resurrection ina maana ya kwamba umekwisha kushuka ukaelewa the power of resurrection, and that power of resurrection.
Naomba muwasaidie waingie humu humu. Ni vizuri saa ingine ikinyesha mkiwa huku kanisani, ndio mjue tunahitaji kumaliza hii mjengo. Bwana asifiwe sana. There is a lot to be done. Ndio tufunike huko, tuache kuleta maji.
Be comfortable where you are. Bora hunyeshewi. Nasema hivi, you Be a witness of resurrection. You should be a witness of his resurrection. Petro anasema ya kwamba huyo Yesu mliyemsaliti, mliyemuua, ndiye amesababisha mtu huyu asimame ili hali ako mzima. Jina la Yesu utaweza kulitumia
Siku ile utaelewa uwezo wa ufufuo. Otherwise siku hizi zingine unasema in the name of Jesus, lakini hakuna kitu kinafanya nini? The other day niliona kakitu na Wakristo, tafadhali, saa ingine msiwekaga kila kitu, msiwekaga kila kitu kwenye mitandao, msiweke kila kitu, mara zingine ni za kukejeli. Kuna kakitu niliona watu wakiweka
kakionyesha ya kwamba kuna binti fulani anaitwa na mtu anamwambia, tafadhali niombee, maana ninateswa kwa tumbo sana,
na tafadhali walimu msaidie hii watoto watulie.
ninateswa sana. Na huyu binti naye anaanza kusema in the name of Jesus, akikimbia in the name of Jesus, na ni kukimbia anafanya nini? Hiyo ni ya kukejeli kazi ya Roho Mtakatifu na kazi ya Yesu. Huyu ni Mkristo ambaye hajui ni nini anafanya, maana angejua jina la Yesu lina nguvu, angekuwa ame-experience the power of resurrection, angesimama aseme basi unataka kuponywa tumbo, simama hapo, in the name of Jesus I cast out this devil, na pepo inaenda.
Lakini mara nyingi mnafanya nini? Unasema pastor, unajua hii kitu nilisikia inatokaga kwa mtu mmoja inaingia kwa mwingine. So wewe hutaki hiyo, that is a no go zone kwako, kwa sababu
The devil atakuingia. Kama wewe ni mtu wa Mungu na jina la Yesu linafanya kazi ndani yako, the devil should flee. Anafaa akimbie, lakini hawezi kimbia because you are not using the, because you are using the name of Jesus kama majina mengine yote. May you receive the power of resurrection. Ndio uanze kutumia uwezo wa jina la Yesu. Ndio ukisema kwa jina la Yesu milango yangu itafunguka, kwa jina hilo milango ifunguke. Ukisema kwa jina la Yesu ninapona, ugonjwa huo unapona. Ukisema kwa jina la Yesu nafunguliwa, unafunguliwa kwa jina la Yesu. But you need to experience the power of resurrection. Hallelujah. Sinakuombea Mungu leo upokee the experience of the power of resurrection. Hallelujah. So you use the name of Jesus. Na jambo lingine, you also receive the benefits of the name of Jesus. You receive the benefits. Kuna benefits ya jina la Yesu, sio kulitumia tu. In the book of John 16 verse 23. John 16 verse 23.
Anasema hivi: tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu.
Amen. You receive the benefits of the name of Jesus. Unapokea kwamba maandiko yamesema siku hizo hamtaniomba neno lolote
na Baba yangu akose kuwatimizia.
Unahitaji kupokea kuwa mshirika. Unastahili kupokea na kuwa mshirika wa kazi
La Yesu. You need to receive those benefits. Kufuata kitu ambacho hupokei faida ndani yake haina maana. Hivi niulizie jirani yako, wewe ulikuja maana unajua Yesu ama ulikuja kwa sababu kuna inagwa kanisa Jumapili? Bwana Yesu asifiwe. Do you come to church because you know there are benefits in the name of Jesus, or do you come to church because
Uliambiwa ya kwamba Jumapili watu wanaendao kanisa? But you don't know the benefits of the work. You don't know the benefits of the name of Jesus. Hata ukiomba haupati. Some of the benefits ambazo tunapokea in the name of Jesus
ni kupokea the Holy Spirit, ni kupokea the power of the Holy Spirit. Ukisema kwa jina hilo la Yesu tunapokea the Holy Spirit. Because Jesus is the baptizer. Aliwaambia wanafunzi wake
ya kwamba pokeeni Roho. Jambo la pili, tunapokea revelations. In the name of Jesus we receive revelations, mafunuo. Na nitafunga kwa andiko hili kwenye kitabu cha Luka sura yake ya 24. Nitafunga kwa andiko hilo. You receive the revelation. Luke chapter 24 verse 34 and 35.
Nasema hivi wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate.
Haya, endelea.
Na walipokuwa katika kusema habari hiyo,
Yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, "Amani iwe kwenu."
Endelea tu.
Wakashtuka wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba aliwatokea, na baada ya kuwatokea akaumega mkate katikati yao, wakamtambua. He gave them revelation. So ukielewa jina la Yesu linakusaidia kuishi katika ufunuo.
Hallelujah.
Maisha ya Mkristo aliyeokoka na kumjua Bwana kama Mwokozi wa maisha yake na kulitambua jina la Yesu, maisha hayo yanafaa kuwa maisha ya ufunuo.
Do you live by revelation?
Haleluya. Unaishi kwa ufunuo, kwa sababu unaweza ishi maisha yasiyo na ufunuo, na Wakristo wengi wamehangaika kwa sababu
Ya kuishi maisha bila ufunuo. You are living a life without revelation. Unafaa kuwa njia hii, unafaa kwenda njia hii, lakini haupataki ufunuo ni njia gani unafaa kufuata. So wewe unafuatanga upepo.
Unafuatanga umati, unafuatanga vitu, unafuatanga kile kinachosemwa na watu, because you don't have revelation. You need to have revelation. Hallelujah. Si Mungu akutokee uanze kupokea ufunuo kwa jina la Yesu, uanze kupata mafunuo. Kuna wengine ambao hawafai kuwa wameajiriwa, lakini bado wanakwama kwa milango ya Wahindi, bado wako hapo na naraka shaka takayana. Leo nikifika hapo Wahindi wataniajiri. Kuna wengine haufai kuandikwa na mtu, unafaa kuandika watu, lakini kwa sababu huna ufunuo, saa yote unashindaga wapi? Haleluya. So benefit ya kutambua ufunuo, ufufuo wa Yesu na jina la Yesu ni unaanza kuishi maisha yaliyo na revelation. Don't live a life of darkness. Maisha ya kuchanganyikiwa, maisha ya bahati nasibu. Na ndio sababu nasemaga niliangukia. Hao ni watu ambao hawaishi kwa ufunuo. Mimi siangukiangi.
Haleluya. Uliza jirani yako, umeangukia mara ngapi wiki hii?
Because of living a life without revelation, lazima kila wakati uishi maisha ya kuangukia ama kuangukiwa, kwa sababu hauna ufunuo. Unastahili kuishi maisha ya ufunuo, hautaangukia. Mungu atajua, utajua ya kwamba Mungu hii ndiyo njia ameifungua, na mlango huu ambao umefunguliwa ni wa Bwana, si wa kuangukia. Hii ndiyo njia ninafaa niiendee. Hallelujah, because I have revelation. Si Mungu aachilie ufunuo kwa maisha yako. Si upokee neema na ufunuo kwa maisha yako. Si upokee neema na mafunuo. Uishi maisha yaliyojawa na ufunuo in the name of Jesus. Ukitaka kuingia mahali, uingie kwa ufunuo. Ukitaka kupita njia, upite kwa ufunuo. You will challenge the mind of the learned because you have revelation. Hallelujah. You challenge the minds of people because you are living a life of revelation. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alipomega mkate, alipoumega akawapa, ndio walitambua ni Yesu, wakapata ufunuo. Na ndiyo sababu hata tunawashirikisha meza ya Bwana, ndio wale ambao hamuna ufunuo waanze kupokea ufunuo, ndio waanze kusikia milango yako inafunguka. You start receiving understanding. Hallelujah. Sharabakatalabaya. Maandiko anasema Yesu alipotembea na hawa watu kwenda Emmaus, walipofika mwisho wa safari, Yesu alichukua mkate akaumega, na baada ya kuumega wakafunguka macho. Alipowapa mkate wakafunguka macho, wakafunuliwa ya kwamba huyu ni Yesu. Hallelujah. When you live a life of revelation, you will always know where Jesus is and where Jesus is not.
Halo. Kuna watu ambao hawaelewaki wakati Yesu ametokea kwa maisha yao
na wakati ambapo si Yesu ametokea. Jina la Bwana lisifiwe. Huwa unajua ya kwamba ni Yesu amezungumza. Huwa unajua ya kwamba hiyo business deal ni Yesu amezungumza, ama ni wewe umejipanga. Unajua kuna ile kujipanga. Haleluya. Nasema ya kwamba ni vizuri kutumia akili, lakini vizuri pamoja na akili utumie akili pakiwa na ufunuo, kwa sababu ukitumia akili bila ufunuo, basi maisha yako yatakuwa shida.
Unaishi maisha yaliyo na ufunuo.
Sianze kupokea those benefits in the name of Jesus. Unapokaribia kwa Bwana, uishi maisha ya kufunuliwa. Biblia inasema ya kwamba kwenye Yohana, Yesu alipowatokea wanafunzi wakawa baharini wameng'ang'ana the whole night. Alipowapatia samaki
walianza kujielewa, walianza kupata ufunuo, walianza kupata akili,
wakajua ya kwamba huyu ni Bwana, na wakaanza kujielewa. Do you know Peter, Biblia inasema ya kwamba alijua ya kwamba ako uchi. Baada ya kuvua samaki ndio alijua ako nini. Yawezekana umeishi maisha yasiyo na ufunuo, hata hujijuangi ya kwamba hujaokoka vizuri.
Uko tu. Uliza jirani yako, unakuwaga umeokoka ama uko tu? Bwana Yesu asifiwe.
Anaishi maisha yasiyo na ufunuo. Peter walipokutwa, walipovua samaki, Biblia inasema ya kwamba wakapokea revelation. Peter akajua we
ni Yesu na niko uchi, akakimbilia nguo akajifunika. You know, when you understand the power of resurrection, unaanza kujijua. Unajua na hapa ninakuaga na shida. Unajua kuna watu wengine umezuiliwa kwa kutokujielewa.
Kwamba milango yako ingekuwa imefunguka mingi sana, lakini kwa sababu unasemanga unajua na hujui.
Hallelujah.
Kumbe ni wewe unajizuia, maana huna ufunuo wa ndani yako kujua ya kwamba mimi nina shida, mimi nakuaga na tabia hii.
Kuna watu hawajakubali tabia yako mpaka siku ile utapokea ufunuo.
Hujuagi tabia yako inakaa aje. You are just there. You don't understand yourself. Ujijuagi tabia yako,
Unatembea tu na umati wa watu na unasema ya kwamba hawa watu huwa wananipiga vita. Wengine hakuna mtu anakupiga vita, ni tabia yako inakupiga vita. Lakini kwa sababu huna huo ufunuo, kila wakati unarushiaga watu makosa yako.
Bwana Yesu asifiwe. Nimewahi kuketi kufanya kesi saa zingine ama kuongea na wanajamii.
Unasikia Mkristo anakuambia
Mume wangu ndiye anakuanga shida, mume wangu ndiye ananikuanga kisirani. Unasikiliza the whole story, unasikiliza, by the end of the day unajua, unamuita dada kando, unamwambia unajua wewe ndio unakuwa na kisirani.
Na amefunga na kuomba muda mrefu akisema pepo ishindwe. Huyu mwanaume ako na maroho, ako na kisirani.
Kumbe wewe ndio una maroho, unahitaji tu kuelewa the power of resurrection iingie kwa maisha yako ndio uanze kufunuliwa. Kumbe mimi ninakuwa na kisirani. Haleluya.
Wengine mzee anakuambia mke wangu ni kisirani.
Kumbe mzee ndiye shida na ameokoka vizuri sana. Anakuambia
Rakashakatayabasaka.
Nimekutana na watu anaongea kwa lugha sana, lakini kwa boma ni kisirani. So kwa sababu ya visirani vyake ukimuuliza ndugu, mama anasema wewe una shida. Mwambia hii ni pepo, ni roho, hii ni roho, ni maroho. Pastor, ni ile maroho inapigaga huduma, ndio hii, ndio hii. Kumbe maroho iko ndani yako, ni vile hujajielewa bado. Unahitaji upokee the power of resurrection, uanze kufunuliwa,
ujue mimi ni nani. Kweli naweza kuwa nina shida.
Unajua wengine hatujazuiliwa na mashetani, tumezuiliwa na the you in you, the me in me. Hebu jiangalie ujiulize, the me, who is the me in me? Na ujielekezee mkono uulize, who is the me in me?
Wewe uliye ndani yako, kumbe wewe ndani yako ndio kuna shida.
Alafu unasema ni mashetani, kumbe unazuiliwa na wewe peke yako, ni wewe kizuizi cha maisha yako. Nimewahi kutana na watu wananiambia, pastor, nimeendewa, nimerogwa, kuna watu wa nyumbani wananipiga vita, wananitumia mashetani, lakini kumbe mashetani hata hajatumiwa, ni yeye ndani yake, maana akili yake inamwambia kila siku amerogwa, na akili yake ilikuwa iligeuzwa ikamwambia ya kwamba saa yote ni kurogwa, so anakimbia akisema anafanya nini? Ni kilicho ndani yake, si shetani. So when you receive revelation, when you understand the power of resurrection, unaanza kupokea revelation. And sasa ninapo leta watu tukaweze kushiriki meza ya Bwana, you start understanding the benefits of the blood of Jesus. Unaanza kuelewa faida iliyo katika damu ya Yesu, the benefits of the blood of Jesus. Revelation chapter 12 verse 11. Mahakayadabasi.
Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Wakamshinda kwa damu ya. Now, when you understand the power of resurrection, unaanza kuaccess the power of the blood of Jesus. The power of the blood of Jesus. Now, na unaanza kuelewa the blood of Jesus ni ya kutakasa watu, si ya kutakasa vitu. Tunaelewana? Kuna watu unakuta wakisema na takasa hii mjengo. Kwani damu unafikiria ilikuwa ya mijengo? Haikuwa ya mijengo.
Natakasa hii mjengo kwa damu ya Yesu. Natakasa,
Ni kukosa ufunuo.
Natakasa hii nyumba we.
Damu ya Yesu ilikuwa ya kutakasa wewe. Haleluya. Nasikia nimeharibu theolojia ya watu wengine hapa sasa. Damu ya Yesu ilikuwa ya kutakasa wanadamu, haikuwa ya kutakasa mijengo,
haikuwa ya kutakasa miji na vijiji.
No. Na Biblia inasema wakamshinda shetani kwa ushuhuda wa vinywa vyao na damu ya mwana.
Kondoo. Lakini kwa sababu tunaishi maisha yasiyo na ufunuo, tunachukua damu ya Yesu kama ni kitu ya kumwaga kila pahali. Ndio sababu tunaichezea. Maandiko kwingineko kwenye Wahibrania inasema ya kwamba wala hawakuona udhamana na faida ya kifo chake msalabani Yesu Kristo. Hawakuona faida, waliidharau, wakaiona damu hiyo ya msalaba kama kitu kisicho na maana. Kwa sababu ya kuishi maisha yasiyo na ufunuo, unachukua damu ya Yesu kama kitu kisicho na maana. Ni ya kutakasaka kuku zako na ng'ombe zako. Natakasa kwa damu ya Yesu. Natakasa hiyo ng'ombe. Nazunguka hizo ng'ombe na damu ya Yesu. My friend, ni kuichukua kama kitu kisicho na maana. Damu ya Yesu ilikuwa ya kutakasa mioyo, ilikuwa ya kutakasa mawazo, ilikuwa ya kutakasa nia zetu. Haleluya. Sasa nimeharibu kila kitu mlikuwa mnajua. Maana unaona vile ulikuwa umekangana. Unajua ndio sababu tumekosa kupokea miujiza. Maana usiku unalala, nafunika, nafunika, nafunika hii mjengo kwa damu. Yaani unaichukua kama kitu kisicho na maana ndio umwagilie mpaka kwa nyumba yako. Yaani ndio ya kumwagaga, ndio ya kuweka kwa ndoo, udeki nayo nyumba, ukisema naosha kwa damu ya Yesu, naosha. My friend, nyumba tunatakasaga na tunaiweka wakfu ikiwezekana wakati mwingine wakati inapofunguliwa kwa mafuta, lakini si kwa kubeba damu ya Yesu. Wewe. Haleluya. Na lakini kwa sababu ya kutokuelewa tumeichukua hiyo damu kama kitu kisicho na maana. Tumeichukua kama kitu kisicho na nini? Yule wa kulindwa na kutakaswa na damu ya Yesu ni wewe binadamu. Lakini kwa sababu ya kutoiheshimu damu hiyo tumeitumia na maana. Ninafunika matatu. Matatu sasa unafunika. Sasa ukitoka unafunuaga. Ukishuka unaifunuaga. Maana unajua by the way matatu hiyo si yako, si ni ya mwenyewe. Ninajaribu tufikirie tu. Unafunikaga si ni ya mwenyewe. Ukitoka unaifunuaga, maana mwenyewe kuna mahali anaipelekaga ibada. Sasa pastor ameharibu kila kitu, ile elimu tulikuwa tunafikiria na vile tumetumia. Ndio sababu mara nyingi hatupokei those benefits of the blood of Jesus, kwa sababu vile tunavyoitumia tunaitumia kama kitu kisicho na maana. Hallelujah. So you will see the benefits of the blood of Jesus. Biblia inasema ya kwamba utamshinda shetani kwa uwezo wa damu ya mwana kondoo na ushuhuda ulio katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hallelujah. Now, kwa nini tushiriki meza ya Bwana? Kwa nini? The importance. Maandiko yanasema ya kwamba alipokuwa pale msalabani Yesu, ama alipokutanika na wanafunzi wake Yesu alitoa mkate na akaumega, akawapa akiwaambia, huu ndio mwili wangu unaovunjwa kwa ajili yenu. Inaonekana vile vile kwenye hicho kitabu cha Luka mahali ambapo nimesoma, wakati Yesu alipoumega mkate, wanafunzi aliokuwa nao walipata revelation. Hakualisha meza ya Bwana moja kwa moja, maana hangepinga neno lake alilosema ya kwamba sitashiriki divai na nyinyi hadi siku ya karamu ya Bwana. Ndiyo sababu hakuwapatia divai, lakini alipovunja mkate wakaelewa mwili wake. Walikuwa wametembea na yeye safari mrefu na hawakuwa wanamjua. Yesu akasema ya kwamba fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa nini tumkumbuke? Ndio tuanze kuelewa those benefits na zianze kufanya kazi kwa maisha yetu. Mara nyingi tunahepa kushiriki na tunakimbia maana hatuhitaji, lakini ukweli ndio huu, tunafaa kushiriki ndio tuponywe mioyo, tuponywe kiroho na tuponywe pia hata maisha ya kawaida. Tunaweza kujikuta kwamba tulifungwa kwenye vifungo, na mara nyingi wengine tumekosa kushiriki kwa sababu hatuelewi ni nini hii inayotumiwa. Hatuelewi. Hatuelewi.
Njoo mnifunulie hapa, naomba kitambaa hiki muondoe. Usiweke wimbo, bado